Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi waliyi salihin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ahbabi alkiram, ndugu zangu watukufu, ni shukurani zake Allah subhanahu wa ta'ala kuzurudisha Mola mlezi ambaye ametujalia tumepata leo fursa ambayo huwa tunakutana fursa hii kupitia sehemu hizi, na ni fursa adhim, ni fursa nzuri ambayo tunaitumia vyema, kwani tunaitumia kupeana nasaha zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, nasaha ambazo zina mwongozo mwema, nasaha ambazo zina malezi yaliyo bora, nasaha ambazo ndani yake muna hidaya na ndani yake muna kufaulu. Tumekwenda kukosa nafasi hii kwa siku mbili tatu, lakini alhamdulillah leo tumepata fursa hii na malengo yetu ni yale yale. Kakaangu, dadangu, leo tumo ndani ya nasaha ya 58. Nasema hivi ndugu zangu, ikiwa saa hii tuko ndani ya mwezi wa Shaaban, tumebakisha na masiku machache, masiku ya kuhesabu kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Allah tujalie tufike ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi ambao kila mmoja huwa anaushangilia, kila mmoja anaufurahikia, kila mmoja yuutamani. Hivi sasa kila mmoja ana furaha ya Ramadhani iko mbele yetu, Ramadhani ya kurubia. Kila mmoja amejawa na furaha. Ni jambo zuri sana, wala si makosa hilo. Nitauliza hivi ndugu yangu, kakaangu na dada yangu, wewe na mimi tunaisherehekea Ramadhani kwa sababu gani? Ni jambo gani ambalo linatupelekea sisi kuwa na furaha nyingi kwa sababu Ramadhani yaja? Ni jambo gani? Kwa sababu watu wanatofautiana katika haya mambo, watu wanatofautiana katika zile nia na yale malengo. Watu hawapo katika hali moja na malengo mamoja. Wako watu ambao wanaisherehekea Ramadhani kwa sababu ni mwezi wa biashara, ni mwezi wa biashara, biashara yake itanoga, biashara yake itakwenda vizuri,